Naitwa Fadhili Komba. Mdhamini wa mbunge Tundu Lissu Robert Katula katika kesi ya uchochezi inayomkabili Lissu na mhariri wa gazeti la Mawio amemwomba hakimu Thomas Simba kujitoa kuwa mdhamini wa Lissu kwa kile kinachodaiwa amekosa ushirikiano kwa mshtakiwa, huku mahakama ikikataa ombi lake. Katula ametoa madai hayo leo Jumatatu Machi 25 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba baada ya mahakama kukataa maelezo yake kuhusu mshtakiwa Lissu. Nikimnukuu, "Mheshimiwa, sina la kusema, sina taarifa naye, hana ushirikiano kwa kweli, ikiwezekana nijitoe." Wakili wa serikali Patrick Mwita amedai kuwa maneno aliyosema mdhamini kuwa mshtakiwa hajui alipo na jukumu lake kuhakikisha mshtakiwa anafika mahakamani si sahihi, hivyo kuomba kumpeleka mshtakiwa. Mdhamini wa pili Ibrahim Ahmed alidai kuwa ametafuta kila namna kupata mawasiliano ya Lissu na kutibiwa, hakufanikiwa kumpata, lakini kwa kuwa jukumu lake ni kufika mahakamani ameona ni vyema kufika na kutoa taarifa. Baada ya maelezo hayo, Hakimu Simba alieleza kuwa wamekuwa wakitegemea kupata maendeleo kutoka kwa wadhamini kwa ajili ya kuweka rekodi, hivyo hakuna mdhamini atakayeweza kujitoa mshtakiwa akiwa hayupo mahakamani. Kesi hiyo imehairishwa hadi Aprili 25 mwaka 2019 kwa ajili ya kutajwa na washtakiwa wote wako nje kwa dhamana. Hii ni Uhondo TV, jina langu naitwa Fadhili Komba. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.